Yanga oye! Daima mbele. Mimi tapenda nisimame. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuwepo hapa na nyinyi, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya mimi kuwa kiongozi katika klabu yetu pendwa ya Yanga. Lakini si hapo tu, namshukuru pia kwa kunifanya mimi niipende hii klabu ya Yanga. Mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Alex Ngai tuko naye hapa, mwenzangu, mkurugenzi wa matawi na wanachama Kaka Haji Mfikirwa, mwenyekiti wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam mzee wangu Mzee Shabani Uda, mwenyekiti wa tawi la Sinza Bwana Sadiki, na viongozi walio hapa mbele wa kanda hii ya Dar es Salaam. Natambua kuna wanaotoka Temeke, Ilala na Kinondoni. Mimi kama mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini pia mgeni mwalikwa katika hafla hii, lakini pia mgeni rasmi kwa niaba ya rais wa klabu ya Yanga, nawashukuruni sana wageni wote kwa kuja hapa. Kwanza nataka nitoe pongezi za kutosha, si tu kwa wanachama wa tawi la Sinza, bali natoa pongezi nyingi sana za kutosha kwa wananchi wote au wanayanga wote nchi nzima. Lakini pekee kwa maana ya kuwepo hapa nyinyi kama wenyeji wetu, natoa pongezi kwenu wanachama wa tawi hili la Sinza pamoja na mashabiki wa Yanga Afrika. Mwenyekiti Bwana Sadiki na uongozi wako, hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mchango wenu kama walivyosema watangulizi unatambulika. Mnapambana kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha furaha za wanayanga si wa tawi lenu tu, wa nchi nzima zinapatikana. Nawapongeza pia kwa kuwa wawazi na kuwa na utawala ambao uko wazi. Lakini pia nawapongeza viongozi kwa kutambua wale ambao wanajitolea zaidi katika hili tawi lenu. Hiyo ni chachu ya wengine kuweza kujituma zaidi kufanikisha yote ambayo tumeyakusudia. Kwa niaba ya rais wa klabu ya Yanga ENG. Hersi Said pamoja na kamati yake ya utendaji, naomba kuyasema yafuatayo. Nakumbuka mwaka mmoja uliopita nyinyi wenye timu yenu mlitupa dhamana miongoni mwa watu wengi, sisi tuliobahatika kupata kura za kutosha kuwaongoza kuipa mafanikio klabu yenu. Na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake na amani aliyotujalia, mpaka kufikia sasa hivi tunatekeleza yale ambayo tumewaambia tutayafanya wakati tukiwa mkitukabidhi ofisi ya klabu ya Yanga kuiendesha kwa muda wa miaka 4.
Kuna mengine hayahitaji kurudiwa. Kama ni ubingwa tumechukua, ngao ya jamii tumechukua msimu uliopita. Lakini kama haitoshi pia, baada ya kuonekana ni wanyonge sana, kimya kimya, wenyewe Waswahili wanasema au watoto wa mtaani wanasema ile dusko dusko, tukaenda kucheza fainali ya historia ya CAF Confederation Cup kule Algeria na Dar es Salaam. Kwetu sisi, nikiwemo mimi hapa, mlitupa heshima kubwa ambayo pengine ilikuwa inaonekana ni ndoto kuifikia. Lakini Mungu akatupa nguvu, tukamuomba, tukawaomba nyinyi, mkawa wamoja, tukawa na mshikamano, tukaelekezana, mkaelezeka, mpaka tukayafikia yale mafanikio tuliyofikia. Kwa historia yetu ya mpira wa miguu wa klabu yetu ya Yanga, yale ni mafanikio makubwa sana ambayo hatukuwahi kuyafikia. Lakini sio mwisho wa furaha ambayo tunaitafuta. Bado tuna mambo mengi ya kufanya kuhakikisha kule fainali kule kwa CAF au kwa Confederation Cup au Champions League, kule pawe ni nyumbani kwetu, yani iwe ni sehemu ambayo tunaishi. Naamini uwezo mnao nyinyi, nia mnayo, inawezekana. Kama ni njia, basi sisi tukiongozwa na Hersi Said tumeionyesha kwamba inawezekana. Mwaka mmoja uliopita mimi nilikuwa miongoni mwenu kama shabiki, mwanachama, mpenda Yanga, lialia. Kuna mtu mmoja hapa yupo, mara nyingi naendaga naye uwanjani hata kabla ya kuwa kiongozi. Tukifungwa au tukitoa draw, tukitoka uwanjani, kabla sijawa kiongozi, alikuwa anajua kabisa na anaona namna gani mimi nilikuwa napata shida. Bahati mbaya sasa kwangu, mimi ni kiongozi, nawajibika kwa furaha zenu kwa kipindi cha miaka 4. Amina. Tukiwa pale uwanjani tunatizama mpira, sisi viongozi huwa tunapata wakati mgumu kwa sababu tunayataka matokeo na si mengineyo, tunataka kushinda kwa sababu wananchi nyinyi tunawajua, badala ya mechi mtatushurubisha au mtatupa suruba. Lakini hii ni nature ya mwana Yanga yoyote, hakuna zaidi ya kupata matokeo mazuri. Na kwenye biashara ya mpira wa miguu hakuna kingine zaidi ya kushinda kilicho mbele yako. Yaani sisi tuna biashara nyingine jamani? Kazi yetu ni kuingia uwanjani, kuzibeba pointi 3 au kubeba kombe lililokuwa mbele yetu. Hiyo ndo kazi yenu na hicho ndicho mlichotutuma. Wakati tunaingia madarakani tukiwa bado tunaomba kura, ahadi zilikuwa nyingi. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anapita kuomba kura, ahadi zake mojawapo lilikuwa ni kuifanya klabu iwe kubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, jambo ambalo limefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kitu watu huwa hamkijui, na bahati nzuri au mbaya huwa hakisemwi. Wakati tunaanza Tupo kwenye uongozi, mlikuwa mnaona rais akisafiri sana kwenda kusajili wachezaji, si ndio? Kazi ilikuwa ni kubwa kumshawishi mchezaji kuja kucheza klabu ya Yanga, lakini tulifanikiwa kuwapata wachache na wakaja wakacheza kwa mafanikio makubwa. Kilichofuata hapo mnaweza mkaona ni swala la muzaha. Tukaandaa paredi, tumeandaa mara mbili, si ndio? Ya kidunia ile, watu wakajaa mwaka ule, mwaka juzi, na wakajaa tena mwaka huu. Zile ni gharama tumetumia kwa ajili ya klabu, lakini niwahakikishie mpaka ninavyozungumza hapa dunia yote inatujua. Kwa ile ilikuwa ni strategy ya sisi kuweza kujulikana na sisi kujiweza kujiweka kwenye ramani kubwa ambayo ni dhamana kubwa mliotupa. Leo Yanga iko nchi zote za Afrika na nchi nyingine zote za dunia. Na kwa maana hiyo wanasema movie halijaanza, hiyo bado ni trailer. Tunawaahidi kuipeleka hii Yanga sehemu ambayo hamkuwahi hata kufikiria kama itafika, kwa sababu uwezo nyinyi mmetupa, mnaweza kutushawishi na kutusapoti. Nyinyi ndio wenye Yanga yenu. Tumeitoa Yanga kwenye mfumo wa kuiendesha wa kizamani ili Yanga iwe imara na iwe kubwa. Mnaona kinachotokea sasa. Mna jukumu kubwa nyinyi wanachama. Tuna jukumu kubwa sisi wanachama, mashabiki na wa klabu ya Yanga. Tujisajili, kwa sababu si tulikubali mabadiliko. Mabadiliko hayaji hivi hivi. Alafu tusikubali kubadilika, kwenda kwenye mabadiliko wakati huo tukaisusa timu yetu. Tukisema mabadiliko, tunataka nyinyi ndio muwe wamiliki wa hii klabu. Jisajilini, lipeni ada zenu za uwanachama shilingi 24,000 kila mwaka, wewe unakuwa umeimiliki klabu yako ya Yanga. Ukiitizama vizuri mfumo wa mabadiliko, kuna sehemu inasema tutakuja kuwakaribisha wawekezaji, si ndio? Tutauza hisa, tutafanyaje, si ndio? Lakini naomba niwaulize swali, tunauza hisa zipi? Kama sisi hatujiandikishi na hatujisajili tukawa na ukubwa wa umiliki wa klabu yetu, tutauza hisa kiasi gani? Kwa nini tusiimiliki sisi timu yetu, tukawa sisi ndio wamiliki wakubwa wa kwanza? Hata kama mtu akija kututunua basi asije kinyonge. Sijui mmenielewa? Wakati tumeomba kuchaguliwa, mimi mbele yenu hapa.